Yes, of course, ni time nyingine tena. Kama kawaida, michongo imekuwa ni mingi na kila siku mastori yamekuwa yakiibuka kwa ajili ya kuhakikisha dunia inaendelea kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Leo nakuja kivingine, leo ni kwenye Entertainment EX na moja kati ya kitu ambacho na kizungumzia ni kile ambacho kinaendelea na kimekuwa mjadala mrefu kinoma noma, kila mmoja amekuwa akikitazama kwa namna yake. Of course ni time nyingine tena, ladies and gentlemen, karibu sana kwa wewe mara kwanza unaitazama PM Online. Kubwa zaidi usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Leo tunatazama game Bongo Flava, sehemu ambayo imekuwa na mijadala kadha wa kadha na mastori mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea ku make headline kwa duniani. Nikaona kwa nini leo niache kukupitisha kwenye kile ambacho kinazungumzwa mno, na kisha utaamua uchague upande gani, uchague upande wa Kiba au uchague upande wa Chibu Mondi Bin Laden, jamaa ambaye amekuwa na majigambo mengi kwenye game yake, lakini pia kazi zake pia amekuwa akizipa time zizungumze zaidi kuliko kile ambacho amekuwa kikifanya nje ya game ya Bongo Flava. Sasa kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia muziki, nadhani ngoma ya Happy utakuwa umekutana nayo, lakini pia kwa wale ambao wamekuwa wakisikiliza sana muziki, najua pia watakuwa wamekutana na ngoma ya mtu mzima Bien pamoja na Alikiba inaitwa Final. Na hizi ni kazi ambazo zimetoka hazijapishana sana kwenye kutoka kwake. Kila kazi imekuwa na maneno ya aina yake, kila kazi imekuwa ikizungumzwa kwa namna yake, na kazi ambayo imepata headline sana ni kazi ya Happy ya mtu mzima Mondi Chibu Bin Laden, Simba la Masimba Dangote, kazi ambayo imejadiliwa sana na imejadiliwa katika engo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na pongezi kutokana na kile ambacho wamekifanya kwenye kazi hiyo, kuanzia kwenye video ambayo imekuwa directed na Joma. Ni moja kati ya video kali, lakini pia ni moja kati ya video ambayo imekuwa ina cuts, lakini pia ina shots nyingi mno ambazo nimezishuhudia kwa mwaka huu. Sijui kama kuna kazi nyingine ambayo imekuwa na shots nyingi, lakini pia shots ambazo zina quality noma kwa mwaka huu. Labda utanikumbusha hapo kwenye comment kama umeshuhudia nyingine zaidi ya hii hapa. So kwenye utoaji wa hizi kazi Mondi ndo alikuwa mtu wa kwanza kuweza kuachia ile Happy, na ni moja kati ya kazi ambayo ilijadiliwa katika engo mbalimbali. Kwanza alikuwa amepokea pongezi nyingi mno kwa wale ambao wamekuwa wakichambua kazi za Bongo Flava, lakini pia kazi za burudani. Nazungumzia uchambuzi ambao wameibuka kwenye soko kwa wakati huu na kuweza kupongeza kile ambacho kinatokea. Suma Mnazareti, lakini pia kuna jamaa fulani hivi anafanya kazi pale Bongo FM na East Africa na sehemu nyingine nyingine nyingi. Bongo 5 ni moja kati ya taasisi ambazo zimekuwa na wana ambao wamekuwa wakijadili game ya Bongo Flava katika engo mbalimbali. Pia ni watu ambao wamesifia. Cha kwanza walichokuwa na sifu kwa upande wa Mondi ni pamoja na ubunifu wa hiyo kazi. Cha pili ni timing, amekuwa na timing noma sana ya kuweza kuichia kazi ya Happy. Lakini cha tatu ni kazi ambayo ameifanya imeendana na muda husika, yani kazi imetoka kwenye kati ambao watu pia wanahitaji kuwa na furaha, ikiwa ni wakati ambao watu wametoka kufungulia kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, so walikuwa happy kuweza kumaliza mfungo wao na kuenjoy na dude kama hilo. Tumeshuhudia pia wachezaji mbalimbali wakiendelea kuipost, lakini pia tumeshuhudia hata content creators wakitengenezea challenge na kuifanya kazi iendelee kufanya vizuri mno huko duniani. Huo ni upande wa Mondi, lakini pia kwa upande wa Alikiba ambaye yupo ameshirikishwa, sio kazi yake by the way, ni kazi ambayo amepewa kolabo na Bien kutoka pale nchini Kenya. Ni moja pia kazi nzuri, kazi ambayo imezungumzwa japo haijapewa mijadala sana, lakini pia ni kazi ambayo ilikuja taratibu taratibu taratibu, afu by the way ikaja ika blow up mwishoni na kufanya watu waidiscuss na waitumie sehemu mbalimbali. Final, moja kati ya kazi kali kinoma noma, Kompa ambayo ndio imehusika kwenye production, Aba akiwa amesimamia mchongo, lakini pia kuhakikisha sound inakita kwenye masikio ya watu wengi. By the way, instead of promotion, tulishuhudia Alikiba akisema kwamba kwa upande wake hawezi kulipa content creators waweze kuipromote hiyo kazi, na ile comment ikawa kama pia ni promo ya kile ambacho alikuwa anakikusudia. Sikujua kama ndio engo ambayo ilikuwa my target, lakini pia ni moja kati ya sehemu ambayo tumeona imeweza kwenda viral kinoma noma. Lakini pia ile issue kusema kwamba bili apewe Ali, Ni moja kati kipande ambacho pia kimepelekea promotion yake kuwa rahisi. Content creators wengi walitengeneza, watu wakiwa migahawani, watu wakiwa sehemu mbalimbali, wanasema Bili anamaliza nayo mfalme Ali Kiba. Lakini pia walimuhusisha na Ally Kamwe ambaye ni mmoja kati ya maafisa habari noma kabisa na amekuwa na mageuzi aina yake kwenye upande wa soka. So ni upande ambao pia promotion ilikuja kuwa ya aina yake. Sasa kitu ambacho natakiwa kukielewa kwa sasa hivi, kwenye kile ambacho watu walikuwa wakitegemei, kwenye kile ambacho watu walikuwa hawajakipa jicho na kuona kwamba kitakuja kuwa noma, basi ndo kitu ambacho kimekuja kuwa noma instead of numbers. Lakini pia kwenye kila kitu, hata kwa upande wa social media kwa sasa hivi, moja kati ya kazi ambayo inafanya vizuri ni final ya BN pamoja na Alikiba. Nimeingia YouTube kwa upande wa kwa sasa hivi na nimeshuhudia viewers wa upande wa Alikiba ikiwa imefika zaidi ya milioni 8.6 watu ambao wameitazama ile video. Lakini kwa upande wa Mondi Chibu Bin Laden watu zaidi ya milioni 7.3 ndio watu ambao wameitazama hiyo kazi, na nimeona nikasema, ngoja nikupitishe, huenda pia ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea huko duniani kwa sasa hivi. Ila jua tu kwamba tayari kazi ya BN pamoja na Alikiba Final official music video ina milioni 8.6 kwa ndani ya siku 10 tangu kutoka kwake. Lakini kwa upande wa Mondi na mtu mzima wa Happy, I'm so happy, I'm so happy to, I'm so happy na milioni 7.3 na point kadhaa huko mbele zinaendelea. So ufahamu kwamba kila kazi imekuwa na engo yake na kila kazi imekuwa ikiblow up, haitegemei si umefanya promotion sana sijui nini. Kazi nzuri ndio ambayo itakupeleka uende viral ama itakufanya uendelee kustick sehemu moja tu. Umeona kwa upande wa Alikiba kitu gani ambacho kimefanyika kwenye final na ni kitu gani ambacho kimekuja kutokea kwa sasa hivi. Ngoma imekuja ku blow up na inaendelea kukusanya more viewers, lakini pia inaendelea kupata airtime kutokana na ukali wake, lakini pia kwa namna ambavyo production noma imehusika. Ama piano ndio ilikuwa inapewa nguvu sana Bongo, ila tumeona sasa hivi Kompa pia imeingiza miguu yake na imefanya vizuri kama kipindi cha nyuma tu, wakati ambao Alikiba anatamba na Sum akiwa na Marioo, Jux pamoja na Mondi walikuwa na kazi yao, sikumbuki kwa inaitwaje, ila watu pande zote mbili zilikuwa zina kazi, lakini akaja Joh Makini na ngoma yake moja ikawa imepinya pale katikati na ikaendelea kutikisa, na kila mmoja akachukua airtime yake na kila kazi ikaendelea kufanya vizuri kwa namna yake. Niandike comment yako hapa, ni kitu gani ambacho umekiona kimemfanya Alikiba akaja Alikiba pamoja na BN wakakusanya viewership wengi zaidi kuliko Happy ya Mondi ambayo ilipewa good time na airtime kubwa sana mwanzoni. Lakini pia sasa hivi wana kazi mpya pia na Jux, kazi ambayo ina siku moja tayari imeshafikisha viewership zaidi ya milioni 1 kwenye ukurasa wa YouTube ambao wamefanya collab kati ya Jux pamoja na mtu mzima Chibu la Masimba Simba Dangote. Mimi ni official PMTZ_. Hizi ni updates zangu, usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea mistori kama hii ya kiburudani, lakini pia mistori mbalimbali ya michezo. Till next time, bye bye.